Hayo yamesemwa na baadhi ya wanafunzi akiwemo Batuli Samora Shemng'ombe wanaosoma katika chuo cha ualimu Mtumba kilichopo jijini Dodoma, ambapo wanasema kuwa wanafunzi wengi wanaosoma ngazi ya vyuo wamekuwa wakijiingiza katika makundi mbalimbali yasiyofaa kama vile ulevi na utumiaji wa madawa ya kulevya na hatimaye kuharibikiwa kimasomo na hivyo kutokuwa msaada kwa jamii na familia iliyowasomesha.
Wengine wanakuwa wanafuata mikumbo, kwanza atashuka kitaaluma, atakuwa yuko vizuri, pia nidhamu yake itakuwa sio nzuri.
Wazazi au walezi waweze kukaa na vijana kuwapa elimu ya mtambuka kuhusu jinsi ya kuishi watakapofika shuleni, lakini pia kuwa makini katika makundi.
Chuo cha Ualimu Mtumba kinachomilikiwa na kanisa la Anglican kupitia umoja wa akina mama wa kanisa hilo, nimemuuliza rais wa umoja huo Josephine Ndabagoe wanafanya nini kuhakikisha kuwa vijana wanaojiunga na chuo hicho wanakuwa mfano katika kufuata maadili ya jamii husika.
Wanakuwa na vipindi vya kuwapa mafundisho maalum kwa ajili ya wao jinsi ya kuweza kwenda kuishi na kutumikia taifa.
Kwanza tunakuwa na taratibu za kuwaagiza kwamba wote wafuate sheria za shule, na sheria za shule zinaonyesha kwamba wao wanapaswa kuishi kulingana na maadili jinsi yanavyokwenda.
Pascal Halamba ni mkuu wa chuo cha ualimu Mtumba. Yeye anasema kuwa ikiwa vijana wanaojiunga na vyuo mbalimbali hapa nchini ikiwemo chuo cha Mtumba watafuata taratibu za vyuo husika na kutobeza maadili ya jamii wanayotoka, itasaidia kuwa na taifa lenye maadili mema na hivyo kuwa na jamii yenye hofu ya Mungu.
Kwa ujumla, kisha kuwa na maadili mabaya, hata taaluma yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunachukua jukumu la kumwangalia kwanza kiroho, tuone kama tunaweza tukamrekebisha, na baadaye tunachukua hatua ya pili kumrekebisha katika utaratibu wa kanuni za kanisa na kanuni za Wizara ya Elimu.
Kwa ngazi ya chuo kweli tunapokea vijana na changamoto ya kimaadili ipo, lakini mtu asipokuwa na maadili automatically yataathiri taaluma yake na anashuka kiufaulu. Wito wangu kwa wanafunzi wanaoenda vyuoni wajitahidi kuwa na maadili mema, kufuata sheria za chuo na taratibu zilizowekwa na wizara ili waweze kufanikiwa katika taaluma zao.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.